Mkuu wa mkoa nakupongeza, nikiangalia wananchi hapa kila mmoja ana barakoa katika maeneo ya uzalishaji, na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba nchi yetu tutaendelea kuzingatia kanuni za afya za kujilinda na janga la korona. Tunaendelea kufanya jitihada ya kuhakikisha vifaa kinga tunavyovihitaji tunavizalisha hapa nchini kadri inavyowezekana, lakini pia tunaendelea kutoa msisitizo kwa viwanda vyetu na biashara zetu. Tunaendelea na uzalishaji, lakini wafanyakazi katika maeneo ya viwanda waajiri muendelee kuwapa vifaa kinga ili wakati wa uzalishaji wawe salama na nyinyi muwe salama.
Kwa kweli kauli yake mheshimiwa nimeipokea vizuri sana, kwa sababu maisha yanahitajika siku zote. Bila maisha hata hiyo korona itatua juu ya kitanda, maana kama tuna njaa tutakula vipi, tutafanya kazi vipi, tutaishi vipi? Lakini tukijihadhari, mimi nasema tutaishi na tutaendelea kufanya kazi. Wamitumishi wangu ninawaeleza kila siku, sio hapa tu, kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, sio kiwandani kwangu, hata majumbani mwao waendelee kuchukua tahadhari. Ugonjwa upo, lakini tunachohitaji tusiogope ugonjwa, tupambane.
Sema hichi kiwanda kipo kwa ajili ya kuwasaidia hasa Watanzania wale wa hali ya chini, na mkaa tutakao kuwa tunautengeneza tutatoa bei rafiki baada ya kupata kibali cha kuuza mkaa ndani. Kwa tutatengeneza bei rafiki ambayo hata wale wajasiriamali wadogo, shule za sekondari, primary, boarding wataweza kupata hii nishati na wataiona ni bora kuliko matumizi ya gesi au mkaa mwingine wa mtaani au kuni.